Barani Ulaya ambao unahitimishwa kesho kati ya Borussia Dortmund pamoja na Real Madrid kwenye uwanja wa Wembley.
Kabisa.
Inakutanishwa miamba miwili, mmoja kutoka pale nchini Ujerumani, mmoja kutoka pale nchini Hispania. Hivi ni vilabu ambavyo historia zao ni kama zinataka kufanana, lakini historia zao ni mbili tofauti. Klabu ya Real Madrid ilianzishwa mwaka 1902, lakini klabu ya Borussia Dortmund ilianzishwa mwaka 1909. Ukiangalia ni miaka takriban 7 tu inatofautiana vilabu hivi, lakini historia zinavitofautisha vilabu hivi pakubwa kweli kweli. Madrid ameshacheza fainali 17. Katika fainali 17, fainali 14 amechukua ndoo. Hii ni fainali yake ya 18, anaenda kutafuta ndoo ya 15. Katika hizo fainali tatu, fainali ya kwanza alipoteza mwaka 1962 ambapo alicheza na Benfica akapigwa 5-3. Fainali ya pili alicheza mwaka 1964 ambapo alikutana na Waitaliano Inter Milan wakampiga 3-1. Fainali ya mwisho Madrid kupoteza ilikuwa ni mbele ya Liverpool mwaka 1981, alipoteza kwa goli 1-0. Wakati Borussia Dortmund fainali yao wenyewe wamecheza fainali mbili, hii ni fainali yao ya tatu. Fainali yao ya kwanza ni mwaka 1996 1997 ambapo walishinda goli 3-1 mbele ya Juventus. Lakini fainali yao ya mwisho na kumbukumbu mbaya sana kwa upande wao, walicheza katika huu uwanja wa Wembley hapo Uingereza, ila walikutana na Wajerumani wenzao Bayern Munich na wakapoteza goli 2-1. Kwa upande wa Borussia Dortmund imepita miaka 11 tangia wacheze fainali hii na wanarudi tena na fainali ya mwisho walipoteza. Lakini kwa upande wa Madrid fainali yao ya mwisho walicheza mwaka 2022, miaka miwili tu ambayo imepita, 2021 2022. Tutakumbuka walikutana na Liverpool wakawafunga goli 1-0, goli lilofungwa na Vinicius Junior. Hizi ni fainali ambazo huwa zinakuwa tamu sana na zinaacha kumbukumbu kubwa sana. Kwa upande wa hizi timu, kwa katika kipindi walichokutana, Borussia Dortmund ameshinda michezo mitatu, Madrid ameshinda michezo sita, michezo mitano ametoa sare. Kwa hiyo mtu moja kwa moja anaweza akachagua upande wa kushabikia. Lakini pia kwenye hivi vilabu watu wanaweza kawa wanajiuliza labda ni timu gani huenda ikawa ina takwimu nzuri pindi anapokutana na mwenzake. Watu watakumbuka mchezo wa mwisho ambao uliwakutanisha nusu finali, Madrid ikiwa na Cristiano Ronaldo na Borussia Dortmund ikiwa na Robert Lewandowski. Madrid alichanwa goli 4-1 na Borussia Dortmund. Magoli yote alifunga Robert Lewandowski. Borussia Dortmund alivyoenda kwa Madrid alifungwa 2-0. Dortmund alienda tu anayofuata, akaenda finali akakutana na Bayern Munich. Kwa hiyo ni timu ambazo zote zinajuana, ni timu ambazo zote zina uwezo wa kukutana. Lakini kwa upande wangu ukiniuliza niende na nani, mimi nitakwambia trend ambayo imepita wiki hii kuanzia mchezo wa UEFA League ambao uliwakutanisha Bayer Leverkusen wa Ujerumani pamoja na Atalanta wa Italiano. Mjerumani alipasuka kwenye ule mchezo. Na bahati nzuri ni kwamba magoli yote ambayo yalifungwa kwenye mchezo wa finali, Bayer Leverkusen alipigwa goli 3-0. Aliondolewa unbeaten yake kwa mara ya kwanza. Bayer Leverkusen alikuwa hajafungwa msimu huu. Alifungwa na Atalanta wa Italiano, alifungwa goli 3-0 na magoli yote alifungwa na Mwafrika Lookman kutoka pale Nigeria. Lakini mchezo ambao nimetoka kusimulia jana ulikuwa ni wa Fiorentina na Olympiacos. Kuna mtu amepasuka jana 1-0 Muitaliano. Goli imefungwa 1-0 na Mwafrika ambaye alikuwa ni Ayubu El Kaabi. Sasa na mchezo huu unawakutanisha hizi timu, kuna timu moja ina Mwafrika ambayo ni Real Madrid, wana kijana kutoka pale Morocco, Brahim Diaz. Mimi upande wangu nawapa Madrid kwa sababu trend ya hii michuano ya UEFA msimu huu inaonekana nyota ipo kwenye timu ambayo ina Mwafrika. Kwa hiyo mimi naenda na Real Madrid. Huenda Madrid akakusanya ubingwa wake mwingine wa 15 kwenye michuano hii. Sasa historia za klabu hizi, Madrid wakati anaanzishwa mwaka 1902 hakuwa anaitwa Real Madrid. Real Madrid ilikuja baadaye. Alikuwa anaitwa Madrid Football Club, Madrid FC. Hii ndio asili yake. Lakini baada ya hapo wameenda, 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 ilitokea civil war, yani mapigano machafuko ya ndani kwa ndani, ambayo machafuko hayo ilikuwa ni kwenye mwaka 1940 na hapo ikiwa inakaribia vita ya pili ya dunia. Baada ya hapo yalisababisha hata ligi ya ndani ikasimama na klabu ya Madrid na yenyewe pia kuvunjika, ndio baadaye ilikuja kuanzisha klabu nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Atletico Madrid. Lakini baadaye sasa, baada ya hizo vita changamoto nyingi, ndio ikaja ikajitenga na yenyewe pia Madrid wakajiita Real Madrid. Na hapo ndio watu watakumbuka kwenye mwaka 1943 Santiago Bernabeu rasmi ndo akarudi. Maana mara ya kwanza alikuwa ni mchezaji, akaitengeneza upya club na akaanzisha makao makuu ya club na akaanzisha na uwanja wake ambao ulikuwa unaitwa Ulikuwa unaitwa Sentio Real Madrid Football Club, uwanja sasa huo, lakini baadaye ndo wakaja wakabadilisha jina, ndo unaitwa Santiago Bernabeu, uwanja wa sasa wa Real Madrid. Lakini kwa upande wa Borussia Dortmund, wakati unaanzishwa hiyo mwaka 1909, hii ni timu ambayo ilianzishwa na watukutu au vijana wa kanisani ambao walikuwa wanapinga uongozi wa kanisa. Yani wauni, yani vijana fulani hivi wa kanisa ambao wenyewe walikuwa wataki yale mambo ambayo mchungaji, yani alikuwa anaona kama mchungaji anawabana sana mapristi, si unajua tena, wakasema hapana bwana, wakaanzisha timu yao na wakaanzisha ustaarabu wao. Hiyo ndio Borussia Dortmund ambayo imeanzishwa mwaka 1909 na Real Madrid ambayo imeanzishwa mwaka 1902, na watakutana hapo kesho kwenye uwanja wa Wembley Stadium pale Uingereza, na inamkutanisha kila timu. Uzuri kila timu ina mchezaji ambaye ni Mwingereza. Kwa upande wa Borussia Dortmund na Jadon Sancho ambaye pia ni muhimu, na kwa upande wa Real Madrid wana Jude Bellingham ambaye Jude Bellingham msimu uliopita alikuwa ni MVP kwenye ligi ya Ujerumani akiwa na Borussia Dortmund, lakini msimu huu amekuwa ni MVP akiwa na Real Madrid pale Hispania. Shukrani sana.